Babangu ana haki ya kunitembelea muda wote. Babangu alipokuwa ananitembelea akija nyumbani, wakawa wanasema babangu amekuja kumloga Diamond. Si umeelewa?
Safari yako hiyo ambayo hujajaza mchiriku, umeenda kupiga piga mchiriku umerudi. Nani atakusikiliza nyimbo zako?
Huoni kama ishakuwa tatizo hilo? Ishakuwa tatizo. Washabiki wao watakiwa watulie.
Sasa washauri wake ndio wale wakina H Baba. Hatunikwambia tu kweli kweli kabisa, mshauri H Baba. Anakushauri nini H Baba?
Kwa hiyo nachotaka mimi kila mtu ashinde mechi zake. We pambana kivyako, fanikiwa. Alichokupangia Mungu kupata utakipata tu.
Nani anamfikia Diamond Platnumz? Nani?
Kwa sababu mimi naamini kabisa mashabiki wengi wanao support WCB wanaona mimi kama mimi ni msaliti. Na wanaona msaliti kwa sababu gani? Sijawahi kuzungumza.
Amepoa, kuna kitu kilimkuta, lilimkuta jambo.
Na yeyote unayemtendea wema siku zote anakulipa mabaya. Lakini Mungu huyo huyo anamuinua mtu mwingine pembeni, anakuja kulipa wema.
Kiachana hiyo, mmoja kati ya msanii ambaye pia sasa hivi watu wanakuhusisha sana, ukaribu wako na wasanii wa Konde Gang kwa brother AT, kuna nini hasa hapa?
Bro, mimi nafanya kazi. Nimekuwa kimya kwa muda mrefu sana. Pia unapokaa kimya unaweza kuwa unafanya kazi, lakini pia unaangalia thamani yako iko upande wapi. Si umeelewa? Kwa hiyo kama watu wameona thamani yangu na wanahitaji kufanya kazi na mimi, mimi nipo kwa ajili ya kufanya kazi na kila mtu, siwezi nikakataa. Kwa kufanya kazi niko na amani na kazi zinaendelea vizuri.
Kwamba Konde Gang wametambua thamani ambayo watu wengine walikuwa hawaioni, ama wameibua dhahabu ambayo watu wengine walikuwa wanaikanyaga kanyaga, na kati hii ni mali.
Of course ipo hivi. Unapotengeneza heshima katika nchi, katika kazi unaofanya, watu wote wanakuwa na habari. Lakini bado tuna utamaduni wa Kiafrika wa kuvimbiana ambao ushapitwa na wakati. Lazima umpe mtu heshima yake. Kama mimi nilivyompa heshima Blue, wakati Blue tayari ashatoboa, mimi sijatoka kwenye mziki. Nikawa namwangalia yeye, nikaenda nyumbani mamangu ananiambia, "Umeona yule mwenzio? Jitahidi utafika kama yeye." Nimempa heshima yake ya wazi kwamba mimi niliangalia njia za Blue ili niwe leo hivi nilivyo.
Wasanii wengi wa zamani, watu wanazungumza kwamba wasanii wa zamani sasa hivi wengi wamekuwa wanaegemea kwa wasanii ambao sasa hivi wako vizuri, ambao wanafanya mziki ambao wako kwenye trend, ili mradi nao wapate njia ya kurudi kwenye nani. Hii unaizungumziaje? Sababu ni kitu ambacho kinazungumziwa sana, brother IT.
Brother, uwezo wa mtu ndo unamrejesha kwenye nafasi, sio jina la mtu. Unaweza ukafanya nyimbo, nakupa mfano mdogo. Wewe Davido unamchukuliaje?
Msanii mkubwa sana.
Nyimbo yake na Dayna imefika wapi? Kwa hiyo Dayna hakufuata jina, alienda kufanya kazi. Kwa sababu yule Davido ana jina pia kubwa na ngoma zake zinakwenda viral. Lakini ile pale je? Kwa hiyo sometimes watu wanafanya kazi na vijana wasije akasema vijana kwamba mabrother wanatuvimbia, wanatutenga. Pia kama hivyo unavyoona wewe ndio maneno wanayosema kwamba sisi hatutoi ushirikiano nao. Lakini hapana, tunatoa ushirikiano.
Wanasema labda zamani mliwahi kuwavimbia kwenye kuwa support, labda kwa hivyo mliwahi kuwavimbia collab kipindi hicho wakati AT yuko hot kweli kweli. AT ni moja kati ya msanii ambaye mimi nilikuwa nasikiza sana ngoma zako kipindi hicho. Niko nyumbani kwetu Tanga huko na kusikiliza sana. Watu labda pengine walikuwa wanataka nafasi mkawavimbia collab kipindi hicho na connection mbalimbali, na ndio maana wapo baadhi yao ambao sasa hivi wanawatupa.
Wakati mimi na hit, hata Mario hajamaliza kusoma. Pengine alikuwa darasa la 5, la 6. Sasa nilimvimbia, tulionana wapi? Hamna msanii ambaye nimewahi kumvimbia. Hakuna mtu alikuwa anamfahamu Shilole na tulifanya naye kazi. Fanya kazi na kina Sharo Millionaire. Fanya kazi na kina Nandy. Nandy alikuwa msanii wangu kwenye studio yangu. Muulizeni, sijawahi hata kumtongoza, nilimheshimu. Mimi na albamu nzima ya Nandy ambayo yeye mwenyewe hana na sijawahi kutoa na wala siwezi kutoa kwa sababu namheshimu. Je, tulimvimbia? Hatujamvimbia mtu. Hayo ni mastori tu ya watoto wengine ambao hawataki kuwa karibu au hawataki kufahamishwa, lakini siamini kwenye hilo. Mimi naamini kwamba nasimama kwenye msimamo wangu kwamba lazima niwaheshimu ndugu zangu kwa sababu na mimi mwenyewe waliniheshimu.
Tuheshimiane ili mambo yaende, kwa sababu unaweza ukawaona wao wako vizuri sana, lakini kuna vitu kumbe wao pia wanamisi, wanahitaji sisi tuwafundishe. Sijui umeelewa? Hata kutongoza kila mtu anajua, lakini kuna mistari ukipewa unakuwa unajua zaidi. Kuna demu mwingine ana bwana wake afa anamkubali sana, na wewe huwezi kumpata, uje kwangu mimi nikupe mstari wa kupenyea. Ndio kama mziki ulivyo.
Lini labda tutegemee kazi? Maana nilisikia tetesi za chini chini kwamba kuna kazi ambayo unaifanya na Harmonize.
Kusema ule ukweli, itakapofika time mimi na parapanda yani hiyo nyimbo itakuwa ni parapanda.
Lakini tayari isharekodiwa ama bado? Maana ni kitambo kidogo kutoka nisikie hiyo story.
Mkimpata Harmonize mkimwambia atakuwa na majibu mazuri sana. Mimi sitaki kuongea chochote. Kikubwa ninachokijua kwamba nimetengeneza albamu nzuri ya mduara, nimetengeneza na albamu ya mziki ambao sisi Zanzibar tuna mziki wetu wa Zenji Flavor. Wimbo wangu ule Hey Girl unanifananisha na nani, ile ni Zenji Flavor. Tuna mziki wetu ambao una ladha ya Kizanzibari. Kwa hiyo nimeutengeneza pia katika hiyo albamu Mr Blue yumo. Simeelewa? Kwa hiyo watu watarajie vitu vizuri kutoka Tanzania. Hii nchi ina heshima sana kwenye mziki, tofauti na watu wanavyochukulia. Leo hii katika mziki tunazungumza mapiano. Mapiano ni mziki wa zamani sana. Alafu sio asili yake South Africa. Wa South Africa nao wanapenda pia Tanzania. Kumbukeni kwenye Sidingo alienda Zanzibar, wana nyimbo wameimba kuhusu Zanzibar, inaitwa Zanzibar vile vile wa South Africa. Mziki wa kuchezesha mabezi. Kuna mziki Zanzibar unaitwa kidumbaki. Angalieni hapo, andikeni kidumbaki. Ndio unachezesha mabezi tu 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 tu. Kwa hiyo sasa hivi tu kwa sababu watu wanatafuta chuni. Si umeelewa? Hata mangoma ya zamani ma flashback ndio alikuwa tu kama mapiano. So vijana sasa hivi tu kumbukumbu zao zimelala sana. Kwa hiyo unaona kama ni kitu kipya. Lakini sisi wa Tanzania tuna mziki mkubwa sana na tuna heshima sana kwenye mziki. Tanzania ndio nchi ya pili Afrika kuwa tunatumia ala sana na tuna aina nyingi sana ya mziki. Lakini shida yetu ni moja, bado tunapa thamani sana ugeni. Yaani utalii tunaofanya una thamani hata kwenye vitu vyetu. Sasa tunaona vya kitalii ndio bora zaidi kuliko vya kwetu. Hiyo ndio shida ambayo tuko nayo. Lakini siku tukijua thamani yetu kama Watanzania, bro, achanani tuna watu wengine. Wa South Africa wana mziki karibia aina 5. Tanzania lakini tuna mziki zaidi ya aina 10 au 15. Lakini baadaye tutaulizana tunafeli wapi? Si hatufeli, tunafelishana. Tukae chini basi kama taifa.
Unaamini labda kuvimbiana kwa wasanii, lakini pia wasanii tumeona hata juzi baada ya Harmonize kutoka Marekani tumeona aliongea vitu vingi sana ambavyo vilikuwa vikihusisha record label yake ya zamani. Unaamini hii inachangia kuua mziki wa Bongo Flava sasa wasanii kuto kupeana haki za msingi kwenye nini? Hii inachangia kuua mziki?
Yale ni ya kwake yeye binafsi. Si umeelewa? Yeye ndo ana sababu kwa nini alizungumza. Lakini mimi sifikiri kama hivyo unavyozungumza ndivyo ilivyo. Kuvimbiana ni moja kati ya mila za kishamba zilizopitwa na wakati. Na ndio maana Mwafrika akijua jambo kumfahamisha mwenziwe ni ngumu. Wazungu wanaweka view of production, Tanzania wao hawaweki. Anayejua ndo anajua. Si umeelewa? Hayo ni mambo ambayo yashapitwa na wakati. Tunaonekana kabisa wazi sisi ni wabinafsi. Na Waafrika ndo tabia yetu. Sisi ni wabinafsi. Angalia wazungu tunawaita wazungu. Ila mzungu akimwita Mwafrika, we mtu mweusi njoo. Angalia mtu mweusi anavyosema. Ananyanyapaa, ananiita mimi mtu mweusi, wewe kwa nini umemwita mzungu na ni mtu mweupe? Sijui umeona? Kwa hiyo sisi ndo tuko hivyo yani. Watu wa kulalamika kila siku. Ubinafsi tu.
Tukizungumzia wasanii ambao walikuwa wanaiwakilisha vizuri Tanzania, lakini Tanzania kwa upande wa Zanzibar wewe ndio ulikuwa namba moja kipindi hicho, lakini sasa hivi hakuna msanii wa kiume ambaye anaiwakilisha vizuri ya sasa Tanzania kwa upande wa Zanzibar. Hata tunaona wanatokea vijana wanakuja wanapotea, wanakuja wanapotea, lakini AT ndugu yangu, unaangalia vipi soko kwa sasa kuiwakilisha Tanzania visiwani? Ionekane kuna msanii wa kiume ambaye naye amefika mbali, sababu tumeona kwenye upande wa wasanii wa kike yupo msanii ambaye anaitwa Zuchu ambaye yupo sasa hivi tumeona anaingia kwenye tuzo za nomination mbalimbali, tumeona kwenye nominees mbalimbali, kwenye Afrima anaingia kwenye tuzo kama hizo. Kwa upande wako wewe, mtu ambaye una asili unaofanya ule mziki ukawa mkubwa wa mduara, lakini ukafanya mziki tofauti tofauti ukapendwa Afrika Mashariki nzima, tunafanyaje kuhakikisha Tanzania Zanzibar nayo inasimama sasa kwenye mziki, tukisema huyu ni AT anatoka Tanzania lakini anatoka Zanzibar?
Niwaambie kitu, mimi nimpongeze Zuchu kwa kuwa anaingia sehemu mbalimbali kuwakilisha tulipotoka. Kitu kikubwa sana kwetu pia. Lakini nasema tena, wasanii wa Zanzibar wanahitaji kujifunza na kuuliza. Hakuna mtu alizaliwa na kujua. Hata mimi niliuliza mpaka nikafika hapa. Mtu kama haulizi njia, unamwelekezaje? Wewe unataka kwenda Mtwara, lakini umewasha gari yako kwa njia ya Ubungo unaelekea kwenda Mwanza. Hutaki kuuliza, tu unaenda kupotea. Sasa mimi nitafanyaje? Mimi ninapokaa kimya muda mwingine nina kazi nazifanya. Sio kwamba nimekaa kimya sina cha kufanya, no. Sijamkosea mtu popote pale kwenye mziki huu.
AT ni Muislamu lakini pia unazijua vizuri sana sheria za Kiislamu. Hivi Muislamu kucheza kamali si dhambi?
Ya, kamari ni vibaya kwa sababu kuna mtu namdhulumu ambaye yeye, yani ile inapochezwa ni kama wewe ukishinda unachukua hela za wenzio, nao wanakuja wanalalamika. Mkeka ukishakufa mtu analalamika. Umeelewa? Kwa malalamiko yale ndio hayatakiwi, na kwa kama umedhulumu. Kwa hiyo kamari kwetu sisi ni mbaya kwenye dini yetu. So
Msanii amefungua betting juzi kubwa sana akafungua betting.
brother,
Nimekuuliza hiyo, alafu ni Muislamu vile vile.
ni hivi, kila mmoja huwa anafanya kitu chake mwenyewe anavyopenda. Hata mimi ni binadamu, pengine siko sawa, kuna vitu ambavyo nafanya kimakosa, lakini mwisho wa siku Mwenyezi Mungu, Allahu yaalam, Mungu ndo mwenye kujua, si umeelewa? Kwa hiyo sitaki kusema lolote juu ya swala hilo, ni la kwake yeye mwenyewe. Kila mtu na kitabu chake, kila mtu na njia yake. Yes.
Bwana brother, shukrani, lakini tumalizie na hii. Sasa hivi tutarajie kwako album au tutarajie single ambayo itatoka hivi karibuni ambayo itakuwa ni moja?
Hata nikitoa single zitakuwa zinapatikana kwenye album. Nimetengeneza album kwa muda mrefu sana. Siku zote nilikuwa naachia achia hizi nyimbo hata na kina Angela, kwa sababu watu wasisahau jina la AT. Nimetumia miaka mingi kwa ajili ya kutafuta quality, kutafuta kitu kipya kutoka kwa AT. Kwa hiyo wasijali.
Bwana, shukrani sana brother. Asante.
Babangu ana haki ya kunitembelea muda wote. Babangu alipokuwa ananitembelea akija nyumbani, wakawa wanasema babangu amekuja kumloga Diamond. Si umeelewa?
Safari yako hiyo ambayo hujajaza mchiriku, umeenda kupiga piga mchiriku umerudi. Nani atakusikiliza nyimbo zako?
Huoni kama ishakuwa tatizo hilo? Ishakuwa tatizo. Washabiki wao watakiwa watulie.
Sasa washauri wake ndio wale wakina H Baba. Hatunikwambia tu kweli kweli kabisa, mshauri H Baba. Anakushauri nini H Baba?
Kwa hiyo nachotaka mimi kila mtu ashinde mechi zake. We pambana kivyako, fanikiwa. Alichokupangia Mungu kupata utakipata tu.
Nani anamfikia Diamond Platnumz? Nani?
Kwa sababu mimi naamini kabisa mashabiki wengi wanaosupport WCB wanaona mimi kama mimi ni msaliti. Na wanaona msaliti kwa sababu gani? Sijawahi kuzungumza.
Amepoa, kuna kitu kilimkuta, lilimkuta jambo.
Na yeyote unayemtendea wema siku zote anakulipa mabaya, lakini Mungu huyo huyo anamuinua mtu mwingine pembeni, anakuja kulipa wema.